Simba nguvu moja. Ya namna hii.
Wazee wa PIRA Tsunami, kitu cha kwanza, mtani jana ameshinda, tena sio ushindi mdogo, ushindi wa goli 6. Nyinyi mnaelekea mchezo wa leo. Mchezo wa leo kwa upande wenu mnauonaje?
Ya kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kutufikisha siku yetu pendwa tukiwa salama wasalimini kabisa. Ya kuelekea mechi ya leo, squad yote iko vizuri na tumejipanga kweli kweli kuhakikisha tunakwenda kupata matokeo na kuelekea hatua ya makundi. Kuhusu habari ya mtani sijui nani, nisingependa kuzungumzia hapa kwa sababu kila mmoja anabeba msalaba wake. Naomba tuongee habari ya Simba leo.
Ya Simba mnaonekana mechi ya kwanza mmepata suluhu mkiwa ugenini na leo mnacheza nyumbani. Mechi ya kwanza mlishangilia sana kwa suluhu ya ugenini. Mnaonaje kwamba hamkuona kama yale matokeo ya sare bila kufungana yalikuwa kama magumu kwa upande wenu?
Ya ni miaka mingi sana timu za Tanzania zikienda kwa Waarabu ni ngumu kupata ushindi aidha kupata sare. Kwa hiyo sisi katika ardhi ile ya Libya kupata suluhu ya bila kufungana kwa sisi ni matokeo mazuri, kwa maana shughuli tunakuja kuimaliza Benjamin Mkapa leo hii. Kwa hiyo tulishangilia na tutaendelea kushangilia, hatuna wasiwasi. Tumejiandaa vizuri, tumejipanga vizuri. Mwalimu ameona wapi alikosea ile siku na naamini leo hii ataweza kurekebisha makosa yake na kuweza kuibuka na ushindi mnono leo hii.
Ya Simba ni miongoni mwa timu kubwa sana barani Afrika. Hilo lishajidhihirisha na kujipambanua, lakini inaenda kukutana na Ahli, Tripoli, ambayo Ahli Tripoli na wao wanataka kutengeneza himaya, na mlipokuwa kule mlifanyiwa fujo kubwa sana. Amuoni zile fujo kama zimewatia hasira hivi?
Ya sisi hatufikirii yaliyopita, tuna ganga yajayo na yajayo yako leo. Walitufanyia fujo, lakini kulipa kisasi ni moja kati ya maasi. Sisi hatulipi kisasi. Ubaya ubwela tunakwenda kuonesha uwanjani ndani ya dakika 90. Kama wao walifanya purukushani nje ya uwanja, wakafanya purukushani ndani ya uwanja, sisi sio sehemu ya watu waovu, sisi sio sehemu ya watu wa ovyo ovyo. Sisi Simba kama Simba ni watu wenye akili timamu, ni timu bora ambayo inaunganisha nguvu moja. Sisi shughuli yetu ni moja tu, kwenda kupata matokeo pale Benjamin Mkapa ndani ya dakika 90. Yeye ametufanyia ubaya nyumbani kwake, sisi hatulipi ubaya, tunakwenda kumfanya vibaya kwenye dimba letu la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Niombe tu wana Simba, leo ni siku yetu muhimu, ni siku pendwa, siku yenye furaha. Mtoko ni mmoja tu siku ya leo, ni kwenda uwanjani, kwenda kuipa sapoti timu yetu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, kuhakikisha tunaibuka na ushindi na kuelekea hatua ya makundi ya shirikisho barani Afrika. Twendeni, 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 bado hatujachelewa. Kwa hiyo niombe tu na niseme tu kwamba yaliyopita yamepita, sisi tunaganga ya leo.
Hauoni kwamba kombe la shirikisho ni kombe la luza?
Ya liwe kombe la ruza, liwe kombe la nini, sisi tunashiriki. Hii ni michuano mikubwa inafahamika, Afrika mzima, CAF wanaitambua, FIFA ndo hatusemi, TFF ndo kabisa. Kwa hiyo sisi tunashiriki, ni jukumu letu kushiriki. Japo watu wanaongea hengengenge hengengenge hengengenge, lakini hii ni michuano mikubwa sana barani Afrika.
Rais wa CAF alikuwa ameulizwa juzi kati na mwandishi mmoja, aliangalia mechi ya Simba akasema hakujua Simba kama inacheza. Huoni kama hata mashindano yenyewe hata wao wenyewe hawafuatilii?
Ya Simba hajaanzia hatua za awali. Hii michuano ili ujue kama ni mikubwa na watu wanaofuatilia kuanzia hii hatua inayofuata.
Lakini rais wa CAF alisema kwamba yeye hakufuatilia, hakujua kama Simba inacheza siku ile.
Sawa, yeye ndiye alizungumza hivyo. Yeye ndiye alizungumza hivyo. Lakini sisi kama Simba tunaifahamu hii michuano na yeye anaifahamu hii michuano. Kwa hiyo kama alizungumza yeye hivyo, sijajua kwa nini alizungumza hivyo, lakini michuano ni mikubwa kwetu sisi.
Hauoni kwamba yeye alizungumza kwa udogo wake?
Lakini wao si ndio wanaandaa hii michuano. Hii hajaandaa Simba wala hawajaandaa TFF, wao ndo wanaandaa. Hii ni shirikisho barani Afrika. CAF wanaitambua hii. Kwa hiyo rais wa CAF ni nani? Hata kama yeye haifahamu, kwa nini yeye haifahamu? Kwa nini yeye haifahamu hii michuano? Wakati wao ndo wanaandaa hii michuano. Au imekuja tu?
Simba mmekuwa bora sana. Ubora wa Simba unatengenezwa na nini?
Ubora wa Simba kwanza unatengenezwa na umoja uliopo ndani ya Simba. Umoja wetu kuanzia safu ya juu ya uongozi, wachezaji, kwenye matawi, Mashabiki na wapenzi wote wa Simba Sport Club tumeungana kuwa kitu kimoja. Hii ndo dhana ya nguvu moja, hii ndo maana halisi ya nguvu moja. Kwa hiyo umoja au ubora wa Simba unatengenezwa na umoja wetu sisi Simba wenyewe.
Umebeba kinyago jirani yako hapo pembeni, una jirani yako. Huyo anaitwa nani huyo? Huyo ulombeba Simba huyo.
Huyu anaitwa Ladack Juma Chasambi. Huyu ni mnyama. Huyu ndo sisi anatufanya twende uwanjani leo hii. Kama sio huyu basi sisi tusingeelekea Benjamin Mkapa, lakini kwa ajili ya huyu mwamba sisi tunaelekea uwanjani leo hii. Huyu ndo Lunyasi mwenyewe, huyu ndo mnyama mwenyewe, huyu ndo Simba Sport Club. Kwa ajili yake leo hii sisi Pira Tsunami na mashabiki wote nchi nzima tunaelekea Benjamin Mkapa kwa ajili ya kwenda kumshuhudia mwamba huyu akitafuta kufuzu hatua ya makundi barani Afrika.
So wanasema hivi, Simba siku zote inapocheza Benjamin Mkapa inakuwa bora sana, ila inapoenda ugenini inakuwa inasheki. Lakini msimu huu mmefanya usajili wa maana. Miongoni mwa sajili hizo mmemwongeza Joshua Mutale, Debora Fernandes Mavambo. So Debora lakini anaonekana amekliki sana kwenye timu kwa mapema sana. Ipi siri kubwa sana ya Debora kukliki sana kwenye timu kuliko wenzie?
Kwanza unamkosea, yule sio Debora, yule ni Dibra Fernandez Mavambo Dibra. Ujue anayejua anajua tu. Anayejua anajua, na mpambanaji popote pale kwa muda wote pale, ukimtoa hapo ukimweka hapa anafiti, ukimtoa hapo ukimpeleka pale anafiti. Kwa hiyo huyo ni professional player, na hiyo ndio siri ya professional player. Popote pale muda wote ule, haiangalia namna gani kwenye kikosi, haiangalia amekaa muda gani kwenye timu. Kwa hiyo sisi tunashukuru na jitihada za mwalimu na ubunifu wake na ubora wake unafanya wachezaji wa Simba walioingia kwenye kikosi leo msimu huu wanakwenda kufanya vizuri siku hadi siku na wanatrendi kwa haraka sana. Kwa hiyo hii ni jitihada ya mwalimu na wao kama wao kusikiliza maelezo ambayo wanapewa na mwalimu wao na viongozi wao kwa jumla. Kwa hiyo wanajitambua sisi ni akina nani, natakiwa tufanye nini. Mchezaji yeyote anayekuja Simba anatakiwa aipambanie nembo ya Simba kwa haraka sana. Kwa hiyo kwa kulifahamu hilo, ndiyo maana unaona wanatrendi kwa haraka sana.
Unaenda uwanjani?
Mimi sijawahi kukosa mechi hata moja ya Simba wakiwa nchini Tanzania, mkoa wowote ule, sehemu yoyote ile. Nashindwa kusafiri tu timu mechi hizi za ugenini zikiwa nje ya nchi, lakini ndani ya Tanzania hii sijawahi kuikosa Simba hata mechi moja, labda niwe naumwa. Nina miaka 3 sijawahi kuiangalia Simba kwenye TV.
Unawaambiaje mashabiki wenzako wa Simba na mashabiki wa Tanzania kwa ujumla kuhusu kuhudhuria viwanjani?
Ya kwanza kabisa natakiwa tuipe sapoti timu yetu hususan huu msimu na natambua tumepitia changamoto nyingi misimu mitatu nyuma, lakini mwaka huu tumedhamiria ubaya kwa kila timu. Kwa hiyo sisi kama mashabiki tunaomba tujitokeze kwa wingi uwanjani pindi timu yetu inavyocheza, ili tuweze kuwapa nguvu wachezaji wetu, watupatie matokeo yanayostahili kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Hawajachelewa. Wale wasiokata tiketi bado tiketi zipo, wawahi katika sehemu zile za kukatia tiketi ili waweze kuja kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa. Na leo hii ubaya ubwela.
Dada, unaambiaje wana Simba wenzio?
Mimi wanasimba wenzangu nawaambia tupambane, tujaze uwanja, tusherekee, tuwape nguvu timu yetu ifanye vizuri.
So unaujazaje uwanja ikiwa mtu kama wewe umepoa hapo ulipo sasa hivi asubuhi?
Mimi sijapoa, yaani hapa hapapoe na wala palali.
Kwa hiyo tunakutana saa ngapi Benjamin Mkapa?
Ile saa 8 kama kawaida tushafika uwanjani mapema sana, tunangojea kikao tu.
Mapema tu. Na asanteni sana.